Kindiki ametoa onyo kali dhidi ya wahalifu wanaopania kurejea katika maeneo yanayoaminiwa kuwa ngome ya majahili. Kindiki anasema kwamba watachukuliwa hatua kali za kisheria. Akizungumza alipozuru Baringo kunakoendelea operesheni hiyo ya kumaliza uhalifu kwenye bonde la Ufa, amesema kuwa makataa yaliyotolewa mwanzo wa operesheni hiyo Februari mwaka huu bado yapo.
Hifadhi ya Ruko kwenye ufuo wa Ziwa Baringo imetajwa kama eneo lenye hatari kufuatia ripoti kuwa majahili waliokuwa wametawanywa wameanza kukusanyika upya wakiwa na mipango ya kuvamia wakazi.
Hii kuhama hii ya wakora saa hii, hiyo families is almost 3000 na wanahama usiku. Mchana ni amani, usiku wanahama, mchana ni amani.
Nimesikia kuna watu wanajifanya sijui ni wafugaji na wako njiani kuelekea conservancy inaitwa Ruko. Hiyo conservancy imefungwa, hakuna mifugo inatakikana hapo ndani, na wale wote wanaelekea hapo watoke. They must be repulsed. Wakuwe 3,000, wakuwe 20,000, wakuwe 100,000, wakuwe milioni 1, they must be taken back to wherever they are coming from.
Kindiki alieleza kuwa makataa ya kutotaka raia kuingia kwenye maeneo yanakoendelea operesheni kwenye kaunti 6 bado yanaendelea.
Those areas remain gazetted as disturbed and dangerous. Any person who is found in those areas will be treated as a suspect of armed banditry and will be dealt with accordingly.
Tayari operesheni hiyo inayoongozwa na maafisa wa polisi kwa msaada wa jeshi imeanza kuzaa matunda, kwani idadi ya wanafunzi imeongezeka katika shule zilizokuwa zimefungwa.
Tulianza na watoto 42 siku ya kwanza, lakini leo hii nina watoto takriban 258.
Ile mpango ya kurejesha raia nyumbani upande wa Ramacha, Laramuru, Ng'elecha, ili kwamba wazazi waweze kujengewa manyumba na serikali, maana ile uwezo kwa sasa wazazi wetu hawana.
Serikali imeahidi kuongeza idadi ya maafisa wa akiba kusaidia katika kushika doria katika eneo hilo la Baringo Kusini. Ruth Sarmoi, NTV.
Mtazamaji, huku polisi wa